Sheria na kanuni zinasema wazi kwamba mtu yoyote mwenye akili timamu aliyefikisha miaka 18 na kuendelea,
Mhm. Mm.
Mtanzania, lakini vile vile awe ana uwakilishi wa chama cha siasa ambacho kina usajili wa kudumu, sio awe anajua kusoma na kuandika, ana haki ya kugombea nafasi ya uwakilishi wa wananchi, aidha ni mwenyekiti wa mtaa, ni diwani, ni mbunge.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Umeelewa vizuri. Nafasi ya urais peke yake ndio ina kipengele cha umri wa miaka 45 na kuendelea, si umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo sioni kama ni sawa Zitto kuwaona kama wachekeshaji na waandishi wa habari au watangazaji ni makosa kwenda kugombea au kuchukua nafasi ya kuwania nafasi ya uongozi kwenye Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mhm.
Uchekeshaji ni kazi kama kazi nyingine, sio?
Mhm.
Uandishi wa habari ni kazi kama kazi nyingine. Yaani ni sawa sawa na alivyo mwanasheria, ni sawa sawa na alivyo kiongozi, I mean, mtu yoyote mwenye taaluma yoyote ile ambayo yuko nayo.
Mm.
Sasa kwa hiki ambacho Zitto ameenda kukizungumza, huenda alikuwa anamaanisha kitu kingine, labda alikuwa anamaanisha hicho ambacho amekitafsiri kwamba wachekeshaji wote ni machawa.
Mhm.
Umeelewa? Labda kama alikuwa anakimaanisha hicho ambacho amekisema, kwamba wachekeshaji wote ni machawa, kwamba linaenda kuwa bunge la machawa kutokana na kile ambacho amekizungumza kwamba sasa hivi tumeona watu wanalidogosha bunge.
Mm.
Kutia nia ya kutaka uongozi kwenye bunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio kulidogosha bunge.
Mm.
Nani sasa ulitaka aende kuomba hizo nafasi?
Labda wale wale wa zamani.
Kwa hiyo nataka kuniambia wakati Zitto Kabwe anamruhusu mwanamuziki Baba Levo agombee kupitia ACT kwenye nafasi ya udiwani
Mm. Mm.
kule Kigoma,
Mm.
alifanya baraza madiwani la manispaa ya Kigoma kuwa la machawa. Maana yake yule si msanii, Baba Levo si msanii, sio?
Mm. Mhm.
Alifanya yeye Baba Levo ameanzia ACT,
Mhm.
alikuwa diwani kule. Kwa hiyo alilidogosha baraza la madiwani kupitia nini?
Labda kupitia hiyo ndo ameona, labda kupitia hiyo hatua
Kwa hiyo yeye alikosea. Yeye alikosea kumpa Baba Levo, alikosea.
inaweza kuwa alikosea. Eh.
Kwa hiyo maana yake leo wanatuaminisha kwamba kama wewe ni mchekeshaji hautaki kuingia ACT Wazalendo.
Mm.
Kama wewe ni mchekeshaji utadogosha chama, si ndio?
Utadogosha. Mhm.
Utadogosha chama kama wewe ni mchekeshaji.
Chama.
Kama wewe ni mwanahabari hautaki kwenda ACT Wazalendo kwa sababu utadogosha chama, sio?
Mm.
Ndio tafsiri yake
Huenda.
hapo hapo. Zitto na weledi wake mkubwa alionao kwenye masuala haya ya kisiasa na uchambuzi wa masuala ya kisiasa, binafsi mimi sijamuelewa kwenye hicho ambacho amekizungumza.
Mm.
Morning Bantu.